Majina yangu naitwa Dennis Lekela Nyamlekela, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Tumepokea ugeni mkubwa wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyekiti wetu wa wilaya akiongozana na katibu pamoja na wajumbe wake wa kamati ya siasa. Ni ugeni mkubwa, mimi nimefurahi sana kuwapokea, na hii yote ni siku ya maadhimisho yetu ya kihistoria ya Chama cha Mapinduzi kufikisha miaka 45.
Jina ninaitwa ndugu Adamu Ruhusa Magina au almaarufu Comrade Magina. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtakuja, kata ya Nyamhongolo, wilaya ya Ilemela. Kwanza nawakaribisheni sana na nimepata furaha kubwa sana kwa sababu mitaa iko mingi, lakini baada ya kuwasiliana na mwenezi wangu Comrade Kankono kwamba tumepata wageni na hivyo ni vizuri kuwapokea wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo mimi nikasema bwana, usiwapeleke mahala pengine, waje Nyamhongolo. Na Nyamhongolo hii sasa inakuwa maeneo ya viwanda yapo, wawekezaji waje. Lakini cha msingi kikuu ambalo ni swala zima ambalo wageni hapa limewafikisha, manake ni katika maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Tukumbuke Chama cha Mapinduzi kimezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77.
Naitwa James Mgego, katibu wa CCM wilaya ya Kinondoni. Kwa kweli tunashukuru wenyeji wetu, wametupokea vizuri, viongozi wa chama, viongozi wa serikali, na hapa tuta break kupumzika, lakini kesho tuna jambo letu, maana alipo mama na Kinondoni tupo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunayo mengi ya kujivunia miaka 45 ya kuzaliwa kwa CCM, kwa maana yako mengi mazuri yamefanyika kwenye nchi yetu, na hasa yakisimamiwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama dume.
Kwa majina naitwa Joa Mohamed Dole, katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Kinondoni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametusafirisha salama kutoka Dar es Salaam wilaya ya Kinondoni hadi saizi tumefika hapa Mwanza, na saizi tumepokelewa na wenyeji wetu wa mkoa wa Mwanza, tumepokelewa na katibu wa vijana wa mkoa wa Mwanza ndugu yangu Dennis. Lakini safari yetu sisi tulianza jana saa 12 jioni katika wilaya yetu ya Kinondoni. Ni safari ambayo nzuri, tumeambatana na wajumbe wa kamati ya siasa na sekretarieti ya wilaya kwamba sisi lengo kubwa ni kwenda kuunga mkono jitihada za mama. Alipo mama na sisi tupo. Kuzaliwa kwa chama kipya, Chama cha Mapinduzi, tarehe 5 mwezi wa pili 77. Leo kinatimiza miaka 45. Kilele ni kesho mkoa wa Mara. Kwa hiyo na sisi tukasema kwa kuwa sherehe zinafanyika mkoa wa Mara na sisi Kinondoni ni Chama cha Mapinduzi, lazima twende aliko mama kuungana na wana CCM wenzetu. Kwa hiyo safari ilikuwa ni nzuri ya kihistoria. Tumejifunza mambo mengi njiani. Kila tulipopita tulikutana na wana CCM wakitusalimia, wakishangilia safari yetu, lakini kikubwa waliunga mkono sana jitihada za mama. Na sisi tunasema alipo mama na sisi tupo.
Halmashauri Kuu ya CCM Taifa iliyofanyika mwezi Disemba mwaka 2018 iliazimia rasmi kuingia katika mfumo mpya wa uundaji na utoaji wa kadi za wanachama za kielektroniki. Uamuzi huo uliwekwa katika sera kama ilivyoainishwa chini ya kifungu cha 181 kifungu kidogo cha C cha mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 2030. Hivyo tangu mwaka 2018 ilipoanza zoezi hili la usajili wa kadi hizi za kielektroniki hadi leo tarehe 5 Februari mwaka 2022 tunapoadhimisha miaka 45 ya chama chetu, wanachama waliosajiliwa katika mfumo mpya ni 2,077,182. Kwa niaba ya wana CCM wote nchini, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kukuomba sasa uzindue rasmi zoezi la ugawaji wa kadi za kielektroniki za wanachama wa CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Rais Samia oye! Mabadiliko makubwa kabisa.
Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa ratiba ya shughuli yetu hii, jukumu langu hapa ni kukukaribisha wewe mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili uzungumze na hadhara hii na kuhitimisha kilele cha sherehe zetu za miaka 45 tangu kuzaliwa kwa CCM.
Adhimu ya kuzaliwa kwa chama chetu kila mwaka kama alivyosema katibu mkuu kimkoa.
Ila tunapofikisha miaka 5 sherehe hizo hufanywa kitaifa. Lengo la hatua hiyo ni kukiwezesha chama chetu kupata muda wa kutosha wa kupima na kujitathmini namna tulivyotekeleza wajibu wetu kwa wananchi na pia kwa taifa, kwa kuzingatia malengo ya kuanzishwa kwake. Kwa sababu hiyo, leo hii tumekusanyika hapa Musoma mkoani Mara sio tu kusherehekea miaka 45 ya kuzaliwa kwa CCM, bali pia kupima na kutathmini namna tulivyotekeleza wajibu wetu wa kuwatumikia wananchi wa Tanzania na taifa letu kwa ujumla, na namna tulivyoweza kuwa msaada kwa mataifa mengine. Ndugu viongozi na wanachama wa CCM, maadhimisho haya kama ilivyosemwa yalizinduliwa kule Zanzibar mkoa wa Kusini na makamu mwenyekiti Dr. Ali Mohamed Shein, na tunamaliza tunayafunga hapa kufikia kilele hapa Mara kama tulivyo